Ladies and gentlemen, I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. Bwana, ukisikia mjini kuna mambo mengi basi ni mengi kweli kweli, na sometimes changamoto ni nyingi kinoma noma. Ndivyo wana washabiki wa mpira wa Simba na Yanga. Vipi? Mnaonaje hili sakata linaloendelea sasa hivi hapa? Mimi naona kama inanitikisa tikisa hivi. Sasa SNO 255 bana, sisi tuko live, lakini tumeona tuje kwako mpenzi wa Simba na Yanga, tukwambie kile ambacho kinajiri ambacho kinamkabili meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Sasa sijui naona hii inatoka sasa kwenye utani wa jadi inaenda kwenye mambo mengine sasa, kwa sababu tunaenda kwenye kuchapana fimbo za live. Watu wazima sisi bana, tayari sana. Haya, mwaka huu mtatunyoa ndevu, sio kesi. Meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ametumiwa barua ya madai kutoka klabu ya Yanga inayomtaka kuilipa klabu ya Yanga kitita cha bilioni 10 za Kitanzania kutokana na makosa mawili ya kuzungumzia mkataba wa kiungo Pacome Zouzoua pamoja na tuhuma za ushirikina kuhusu mchezaji Pacome Zouzoua. Ahmed Ally amedaiwa kusema mchezaji huyo anamaliza kandarasi yake ndani ya Yanga na Simba wanatazama namna ya kumsajili, na kuna kauli ya ukakasi aliyozungumza ambazo zimeharibu brandi ya Yanga kwa uabia wake, akieleza kuwa alitaja mpaka mambo ya sindano, mambo ya sirini. Kwa Ahmed Ally amezungumza ni mambo ambayo yanaathiri brandi ya Yanga. Sawa, sisi tupo bana, SNB 3 tunaendelea kuona mambo yanavyozidi kwenda. Naona sasa utani unaondoka, tunakuja kwenye serious. Sisi tukakaribisha ngumi bana, sisi hatutaki ngumi kuanza kutoa na damu. Kauli ya Ahmed Ally kuhusu Pacome inasema, na nukuu, kauli ya Ahmed Ally kuhusu Pacome inasema, Pacome amemaliza mkataba, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ally. Sema tunaangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo wake anaoendelea nao tutawaachia kama tulivyowaachia Chama, na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Hatumii kodi, tunataja majina live kama tulivyoachia Chama. Una Pacome akiendelea na mambo, kinachofuata ni balaa zito. Hatari sana. Aidha, kuhusu tuhuma za uchawi, Ahmed Ally ametakiwa kuthibitisha namna gani Yanga ni wachawi, kwa maana hajawahi kupokea adhabu yoyote na bodi kuhusu uchawi. Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye yafuatayo ndani ya siku 5. Siku ngapi? 5. Afanye yafuatayo. Moja, kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli yake. Mbili, kufidia malipo ya shilingi bilioni 10. Bilioni 10 tena. Yanga wamemaliza kwa kusema kama hayo maagizo hayatafanyiwa kazi watafuata hatua za kisheria. Jamaa, narudia tena, Yanga wanamtaka Ahmed Ally afanye mambo yafuatayo ndani ya siku 5, 5 tu. Moja ni kuomba radhi. Pili ni kufidia malipo ya shilingi bilioni 10. B kabisa, sio 5. Jamani, tunaenda wapi? Tunaenda wapi jamani? Simba na Yanga kweli. Utani sasa unaisha, tunakwenda kwenye balaa zito. Ladies and gentlemen, I'm go by the name Jaco MC the Super Genius. This is SNB Town Town. Come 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 guys. Though I don't forget to subscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV kwa mpango mpango. Lakini Simba na Yanga walipofika ndo hapo, ni vipi ni vipi mimi sijui, ndio hivyo. Kwa hiyo Ahmed Ally bana kapigwa ngumi ya shingo milioni 10 naombe radhi ndani ya siku 5. Si kitoto, hatari sana.